Amesema Kenya itajenga uhusiano wa karibu na taifa la DRC Congo ili kustawisha biashara na uchumi wa nchi hizo mbili. Habari na nyingine nyingi ni kwenye Mseto wa Kaunti na Naomi Akinyi.
Rais William kwa ujumbe kupitia kwa mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa Kenya itaendelea kuimarisha uhusiano wa karibu na kufanya kazi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kustawisha maendeleo na uchumi. Kwenye ujumbe huo uliowasilishwa na Rais Felix mjini Kinshasa, Rais amesisitiza kujitolea kwa Kenya katika kuimarisha uhusiano katika biashara, usalama pamoja na uhusiano wa raia wa nchi hizi mbili.
My mission here was to deliver a special message to His Excellency the President from President Ruto of Kenya. We are partners. We are countries within the East African community. We want to continue working together very cordially and closely.
Kwingineko, naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ametoa onyo kwa baadhi ya maafisa wa mahakama wanaojihusisha na tabia za kuvuruga kesi kwa kuhitilafiana na faili na data muhimu. Mwilu amehoji mahakama imepata wakati mgumu kuendeleza kesi wakati ambapo data hizo na faili hukosekana, tatizo ambalo anasema linahujumu haki nchi.
The principles of inclusiveness and shared leadership envisage a justice system that involves diverse perspectives and fosters collaboration in decision-making process. It does not and cannot represent absconding duty on the dilution of responsibility through inappropriate delegation or through the avoidance of accountability under the guise of collective action.
Naomi Akoth, Look Up TV.